Katika gari hapo hapo nisingesema tu peke yake ndugu Juma, ndugu yangu Issa Azam, kesho na njoo uchukue gari yako. Wewe ndugu yangu sana. Ehe, wewe ndugu yangu sana.
Wow. Mashallah. Allah.
Wewe ndugu yangu sana, je bwana. Huyu mimi ndugu yangu sana na siku zote tumeko wote kwa muda mwingi sana. Lakini na keki yako pia, keki njoo keki ije. Kesho njoo ofisini, sitakuwa nitakuwa niko nyumbani, tuone pale, wewe utakaa na fungo pia, nitachagua gari yako ambayo wewe sasa ya kwako.
Wow.
Sasa hivi tena aseme kweli, ona kusema na kutukana watu wasikie wanazungumza nini sasa. Sisi jukumu letu ni kupendana. Sisi ni kupendana. Mwenyezi Mungu hajatupa kikubwa, lakini kidogo tulicho nacho tuna share hivyo hivyo.
Mashallah. Mashallah.
Kakaangu Juma, nimekuambia pale gari ya chini chini sitaki tena, kesho naomba pia uje tujadili gari ya juu juu. Keki nyingine hii nimeileta hapo.
Wow.
Na zawadi hizi kwa niaba ya taasisi, sio kwa niaba yangu mimi peke yangu.
Wow.
Taasisi yote ya Wasafi ndio inatoa zawadi hizi. Mimi naziwakilisha tu.
Imeandikwa happy.
Tuna keki hapa. Lakini
Imeandikwaje? Unaweza ukatusomea? Tufikishe ujumbe.
utaisoma.
Isa anaongea, karibu.
Asalamu alaykum. Kwanza nishukuru sana, lakini kifupi mimi naitwa Issa, maarufu sana mnanijua Issa Azam. Bahati mbaya nzuri sio mzaliwa wa Diamond, hapana. Mimi ni familia ya kina Alikiba kabisa wa damu. Mama yake na mama yangu ni mkubwa na mdogo kabisa wa damu. Sasa ni ajabu kuja na ubwana afu pale naye karibu, yeye ana hofu na mimi wala haogopi chochote. Wewe unajua mambo ya shirikina. Mimi na Ali ni wa damu, alafu niko na ubwana kila sehemu, alafu ana hofu yoyote. Yeye anamwachia Allah kwamba huyu kanipenda, niko naye karibu.
Mashallah.
Ni kazi kubwa sana ambayo wakati mimi nataka kumshabikia Diamond nilikuwa nafikiria, je, nitafukuzwa? Nitaonekana mchawi? Nitaonekana nimetumwa au mnafiki? Lakini nishangaa, ananiambia njoo mwanangu Issa, kaa hapa. Kaa hapa usijali. Fresh. Nashangaa ni ile, lakini nafsi yangu atahisi nini mimi wakati mimi na yule ni ndugu, afu yeye hawakosana yule, itakuwaje? Kimaisha sio poa. Nyumbani kwetu walinitenga kabisa, familia kama yote ilinitenga kabisa.
We.
Nikawa nawaelezea, wakawa wanaelewa. Na wakati mimi naoa, huyu bwana alifika pale kwenye harusi yangu, wallahi wabillahi, familia yangu yote ilifurahika, ikafurahi sana, ikasema yule binadamu.
Oh. Mashallah.
Na sasa hivi ndani ya familia mimi na Ali, mimi na timu kubwa kwenye familia. Wengi ni Wasafi, familia yangu yote ni Wasafi. Na nimefurahi sana, sijawahi kuwa na gari, sijawahi kumiliki gari. Sasa hii wanakunipa taabu sasa.
Oh. Unajisikiaje?
Wanakunipa taabu sasa.
Issa, unajisikiaje?
Najisikia, sio nikwambieje. Unaambiwa ukianza vibaya alafu ukajua makosa yako, basi Allah anakumalizia vizuri. Sisi tulianza vibaya sana. Juma wakati anaanza watu akifollow, mimi niko pale Kariakoo, huyu nani mbea tu. Afai. Lakini leo hii Juma watu wanamfollow, wanamfuatilia. Kwa Juma alianza vibaya, sasa hivi kamaliza vizuri. Mimi nilianza vibaya, nikaambiwa una akili, mwacha ndugu yako. Nikasema jamani, huu ni mziki tu, hizi ni furaha tu. Role model wangu ni Diamond Platnumz jamani. Ndio tumeendana jamani, niacheni.
Maskini.
Niacheni jamani.
Takbir.
Sasa leo hii wewe ambaye uko unipendi, nitakupa lift. Sana, nashukuru bosi wangu, nashukuru sana.